Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambaye kwa sasa anakipiga kule Pyramid nchini Afrika Kusini, kutua katika kambi ya Simba na kuongea na baadhi ya viongozi wa Simba, jambo ambalo limezua gumzo katika mitandao ya kijamii na wengine wakiongelea swala hili kitofauti. Jemedari Saidi yeye ameibuka na kusema Watanzania wepesi kusahau, Simba wanafanya tulioyaona ni haramu. Mwinyi Zahera aliwahi kuwa na mazungumzo na kocha Mkongo Florent Ibenge kuelekea mchezo wa marejeo kati ya Simba dhidi ya AS Vita baada ya Vita kuifunga Simba bao 5-0 Kinshasa. Tulikuwa wakali sana kwamba mbinu za Simba zimeuzwa. Senzo Mbatha alipokutana na nduguze Kaizer Chiefs hoteli ya Kempinski kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Simba na Kaizer Chiefs, wa Tanzania ulimuona Senzo ni mhaini pia, lakini Senzo aliwahi kuingia mzozoni pia wakati alipokutana na kocha Pitso Mosimane na kuonekana msaliti wakati Ali walipokuwa nchini. Kocha wa Taifa Stars aliyefungiwa na CAF Adel Amrouche aliingia kwenye mzozo hapa majuzi na kuonekana mhaini wakati alipowapokea wa Algeria wenzie CR Belouizdad wakati wamekuja kupambana na Young Africans. Karibia tumtoe roho kwamba analisaliti taifa ambalo analitumikia. Nakumbuka pia Haruna Niyonzima wakati fulani akiwa anacheza hapa Tanzania alionekana mhaini kisa tu alikutana na wachezaji wa APR kabla hawajacheza na timu ya Tanzania. Leo timu ya Tanzania imeenda kucheza na timu ya Misri na mchezaji aliyewahi kucheza Tanzania mwenye ndugu kwenye timu ya Tanzania aliyeishi vyema na Watanzania ambaye anacheza Misri, timu pinzani na Al Ahly. Tunamhoji kuhusiana na udhaifu wa timu ya Misri ambako anacheza na kuishi. Kama tunadhani sisi tulikuwa sahihi kuwahukumu wengine na kuwaona wabaya wahaini kwa kukutana na ndugu zao, kwa nini na sisi wa Tanzania tunafanya kile kile ambacho tulizani ni makosa? Tena tunahoji mapungufu ya wapinzani kuyaweka hewani. Kama sio sawa, tunamweka wapi Mayele baada ya Simba kuondoka? Kama Simba ikishinda, Mayele maisha yake yatakuwaje baada ya hiki tulichokifanya? Kama tunaamini walifanya kwetu walikosea. Simba wamepata wapi ujasiri wa kuzungumzia mustakabali wa mchezaji mwenye mkataba na timu nyingine juu ya maisha yake ya baadaye na kumkaribisha Simba? Huu sio uvunjaji wa waziwazi wa kanuni ambapo ni haramu kuzungumza usajili na mchezaji mwenye mkataba na timu nyingine bila ridhaa ya timu yake. Simba wameridhiwa na Pyramid kufanya hivi? Kama hawajaruhusiwa wanajiweka pabaya katika hili, walipaswa kuheshimu mkataba wake. Au ni maneno ya Jemedari Saidi baada ya Fiston Kalala Mayele kuonekana katika kambi ya Simba huku akiteta maneno na viongozi wa klabu hiyo, na mengi zaidi yaliyoongelewa ni juu ya usajili wake katika jezi ya Msimbazi pale Kariakoo. Hivyo Simba walifanya mazungumzo na Fiston Kalala Mayele, jambo ambalo limeibua hisia tofauti katika kurasa mbalimbali za kimitandao, lakini pia limeongelewa kitofauti kwamba huenda Mayele anaiuza Al Ahly, lakini pia hii inaweza ikawa shida kwake na mkataba wa timu ambayo anaitumikia klabu ya Pyramid ambayo inacheza ligi kuu nchini humo. Hivyo Mayele anaweza kuwa hatarini kwa kile ambacho amekizungumza endapo Simba tu atafaulu kumtoa Al Ahly. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.